Hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa ni miongoni mwa hospitali mbili zinazopatikana wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Ilianza kutoa huduma mwaka 1998, enzi hizo ikiwa zahanati. Mwaka 2020 rasmi ikakidhi vigezo vya kuwa hospitali na ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa kati ya 150 hadi 200 kwa siku. Mei 31 hospitali ya Charles Kulwa imeingia kwenye headlines baada ya kutoa zawadi kwa wafanyakazi bora wawili kati ya 63, ambaye ni Doto Biteko idara ya uuguzi na Emily Manyi kutoka idara ya mionzi. Na tukio hilo kuhudhuriwa na mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Nkumba.
Lugha ya kwanza ya mgonjwa anayoipokea kwa mtoa huduma ndio tiba ya kwanza. Hata uwe na vifaa vingi namna gani, uwe na madawa ya kutosha, kama lugha yako si nzuri, yule mgonjwa atazidi kuugua zaidi. Kwa hiyo Emil, mimi nakushukuru na kupongeza, na jitihada hizi basi ziigwe na wengine katika kipindi kijacho. Doto Mashaka Biteko, naomba uje.
Makofi na vigelegele kwake.
Lakini hawa ni wachache kati ya wengi. Sasa tusingependa siku ya leo tuanze na wengi, tunaanza na wachache. Mkurugenzi alivyoniambia, tunaanza na wachache ili wengine wajue kwamba kuna hili jambo. Sekta ya afya ni sekta pana. Afya, elimu, hizi ni sekta ambazo za huduma kubwa sana kwenye jamii, na hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza ikafanya sekta kwa mfano ya afya yenyewe kwa 100%. Haipo. Ndio maana hata kwenye ilani ya uchaguzi ya chama kinachotawala ilitoa mwelekeo kwa serikali kushirikiana na sekta binafsi ili tuweze kufikia malengo ya kuhakikisha huduma za afya zinatolewa kwa kiwango kikubwa. Sasa hospitali ya kumbukumbu ya Charles Kulwa ni moja ya hospitali ambazo zimejitoa kupitia sekta hiyo ya binafsi ili kuweza kusaidiana na serikali kukidhi malengo yetu ya kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma za afya. Wageni hao wanapokuja, wanapotoa misaada ya namna mbalimbali, sisi kama viongozi wa serikali ni vizuri tukatambua mchango wao. Jambo la kutambua mchango wa watumishi wanaotoa huduma ya afya kwenye eneo letu. Nyinyi wote mnafanya kazi vizuri, ni wafanyakazi bora, lakini ni lazima wako wachache ambao kwa kweli wananyongeza ya ziada katika shughuli katika kipindi hicho ambacho kwa kweli tumekadiria cha robo mwaka. Zawadi hizi ambazo zinatolewa sio jambo kubwa sana, lakini kutamkwa na mgeni rasmi kama mimi hapa mkuu wa wilaya na kutamka mbele ya watu, hilo ni jambo kubwa zaidi kuliko hata zawadi unazozitoa hapa leo. Kwa hiyo napenda nitumie nafasi hii ndugu zangu, niwaombeni sasa wafanyakazi. Najua mnafanya kazi vizuri, lakini haya ambayo kwa kweli sasa yanaanza haya, wekeni kwenye record kwamba katika kipindi ambacho kwa kweli nilikuwa mtumishi, na sio vibaya ukirudia tena, maana ukifanya vizuri sana utarudia na kipindi kinachofuata.
Baraka Charles Kulwa ni mkurugenzi, anataja vigezo vilivyotumika kuwapata wafanyakazi bora na anasisitiza kazi ya afya ni baraka kutoka kwa wagonjwa, hivyo ni muhimu kufanya kazi kwa kujituma bila kuchoka.
Vigezo vilivyotumika kumpata mfanyakazi bora, kwanza ni idadi ya watu aliowahudumia. Lakini sisi hapa tuna mfumo wa health system. Kwa hiyo kama kuna malalamiko yoyote kwa mtumishi yanakuwa yanaripotiwa na afisa wetu wa utumishi kila anapofanya. Kwa hiyo tumeangalia pia kuna watu wanakuwa na wanafanya makosa lakini ni kidogo. Lakini pia tunaona ile mtu hali ya kujituma, ile kujituma, attitude zile kati yake na mgonjwa. Tumeangalia pia mahudhurio. Kwa hiyo unakuta kuna vigezo hivi ambavyo kuna watu wamemeet, lakini kuna watu wamekuwa na sifa za ziada kidogo. Awadi hii itafanyika kila baada ya miezi mitatu. Na mwisho wa mwaka tuna plani kwamba tupate mfanyakazi bora katika wafanyakazi bora. Kwa hiyo kuna mtu akifanya vizuri inawezekana kabisa kwamba mwisho wa mwaka akajikuta anafaidika tena kwamba Amepatiwa kitu kingine zaidi. Kitu kikubwa ambacho tunasisitiza hasa kwa wafanyakazi ni kuendelea kujitoa, kujituma na kufanya kazi kwa hali na mali, sio kwa kutaka tu zawadi, lakini kujenga hali ya utendaji, kufanya kazi bila kuchoka, na hiyo itaongeza utendaji bora wa kazi zao na kuongeza huduma kuwa bora zaidi. Kazi zetu katika idara ya afya, unapofanya kazi vizuri unapata baraka kutoka kwa wagonjwa na unapata baraka kutoka kwa wasio wagonjwa, jamii na dunia nzima kwa ujumla.